Pesa za safari ya ng'ambo amefikishwa mahakamani. Mahakama ya Makadara ilielezwa kuwa Moses Joshua Ogam alihudumu kama mkufunzi, alipanga safari ya wanafunzi ng'ambo, ila safari hiyo haikufanyika. Kupitia njama hiyo, wanafunzi hao walidai kupoteza zaidi ya shilingi milioni 10. Hata hivyo, polisi wamemshtaki mkufunzi huyo kwa kuwalaghai wanafunzi hao shilingi milioni 2.8. Joshua Moses Ogam alipinga mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 au shilingi 400,000 pesa taslimu. Wizara ya Afya imewatahadharisha Wakenya dhidi ya matumizi ama ubunifu wa bidhaa yenye madini ya risasi.